Hujambo popote ulipo mpenzi msikilizaji, hii ni Holistic Radio Station nambari moja na yenye habari za kuaminika. Kuna mengi tuliyokuandalia kutoka chumba chetu cha habari, ikiwemo maendeleo katika eneo bunge la Mumias Mashariki na Mheshimiwa Peter Salasya, na pia mageuzi kuendelea kufanyika katika baraza la mawaziri na Rais William Ruto. Karibu, langu jina ni Inshemela Samuel Ngovilo.
This is
Holistic Radio.
the radio station with more ears than listeners.
Na tukianza na gatuzi la Kakamega ni kuwa mbunge wa eneo bunge la Mumias Mashariki Mheshimiwa Peter Salasya ameendeleza hatua zake za maendeleo katika eneo hilo huku akileta mwanga kwa wananchi waliomchagua. Katika shule ya sekondari ya Musango, Mheshimiwa Salasya alikuwepo kwa ufunguzi wa maabara ya kisasa ili likiazimiwa kuleta sura na mwanzo mpya kwa wanafunzi na pia kuboresha matokeo ya wanafunzi katika shule hiyo. Hatua hiyo inaonyesha wazi kujitolea kwa kiongozi huyo na pia kuweka maslahi ya wakazi kifua mbele kwa kuboresha mazingira ambamo wanafunzi wanapata elimu na mafunzo.
This is
Holistic Radio.
the radio station with more ears than listeners.
Na tukigeukia masuala na mageuzi katika serikali ni kuwa wiki moja baada ya Rais Daktari William Samoei Ruto kuvunjilia mbali baraza lake la mawaziri huku akiwasaza naibu wake na mkuu wa mawaziri na masuala ya kigeni Musalia Mudavadi, hii leo ametangaza mawaziri wanaopendekezwa ili kuziba mianya iliyoachwa. Hili limejiri wakati rais amehutubia taifa kutoka kwenye ikulu jijini Nairobi siku ya Ijumaa. Mabadiliko haya yamejiri baada ya shinikizo kutoka kwa vijana wanarika almaarufu Gen Z waliomtaka Rais Ruto kuwateua mawaziri watakaomsaidia kutimiza ahadi kwa wananchi. Baadhi ya mawaziri waliopendekezwa ni akiwemo Profesa Kithure Kindiki atakayesimamia usalama wa ndani ya nchi, Daktari Deborah Mulongo Barasa Wizara ya Afya, Alice Wahome akiwa kwenye Wizara ya Ardhi na Aden Duale akirejeshwa kwenye Wizara ya Ulinzi. Wengine waliopendekezwa ni Davis Chirchir, Soipan Tuya, Julius Migos, Eric Muriithi pamoja na Daktari Margaret Ndung'u. Naye Rebecca Miano ameteuliwa kama mwanasheria mkuu, nafasi iliyokuwa ikishikiliwa na Justin Muturi.
I have started the process of forming a new broad-based cabinet to assist in driving the urgently needed and irreversible transformation of our country. I nominate the following first batch of 11 individuals for consideration and approval by the National Assembly for appointment as Cabinet Secretaries and Attorney General. Ministry of Interior and National Administration, Professor Kithure Kindiki. Ministry of Health, Dr. Deborah Mulongo Barasa. Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development, Alice Wahome. Ministry of Education, Julius Migos Ogamba. Ministry of Defense, Aden Barre Duale. Ministry of Agriculture and Livestock Development, Dr. Andrew Mwihia Karanja. Ministry of Environment, Climate Change and Forestry, Roselinda Soipan Tuya. Ministry of Water, Sanitation and Irrigation, Eric Muriithi Muuga. Ministry of Roads and Transport, Davis Chirchir. Ministry of Information, Communication and Digital Economy, Dr. Margaret Nyambura Ndung'u. Attorney General, Rebecca Miano. I am continuing to undertake consultations across the political divide on the balance of cabinet that I will appoint shortly. The consultations are at an advanced stage, and internal processes in various sectors are underway to facilitate my appointment of the balance of this cabinet. Additionally, I will be issuing next week a clear roadmap on the assignment that the new cabinet Is going to have, with clear timelines and deliverables for us to harness the tremendous potential that exists in our nation and drive our country to greatness. Thank you very much.
Na kufikia hapo nami sina la ziada ila kushukuru kwa kutenga muda wako kusikiliza taarifa zetu za Holistic Radio. Kumbuka hiki ni kituo nambari 1 chenye habari za kuaminika. Pia tunakujuza matokeo na matukio yanayojiri humu nchini, Afrika Mashariki, Afrika na pia kimataifa kwa jumla. Langu jina ni Inshemela Samuel Ngovilo. Hadi wakati mwingine, kwa heri.